Toka mwaka jana.
Halo, salamu, hali yako? Salama. Nipe muda kidogo na kuna mtu nampima hapa.
Umeona?
Yeye mke yuko wapi?
Yuko Arusha.
Arusha. Arusha sehemu gani?
Sanawari.
Sanawari.
Ulipokuwepo kule alikuwa karibu afika.
Kwa nini hakufika na mimi nilipita Arusha?
Changamoto ilikuwa ya masuala ya pesa.
Hata kuniona ilikuwa inahitaji pesa.
Nilimwambia sasa wakati ndo nakaribia kuondoka ndo kwa amefanikiwa kupata nani nauli ya kufika huko. Maana huko Sanawari kwa juu kabisa huko ndani ndani.
Yaani kutoka huko mpaka pale Arusha mjini pana nauli shilingi ngapi?
Ilikuwa ni kama haipungui 6,000 nahisi.
6,000. Yeye anafanya kazi gani pale Arusha?
Ni mama wa nyumbani tu.
Ya mama nyumbani. Sasa ushinda kumtumia nauli 6,000 ndugu yangu, kwa mambo yalikuwa sio mazuri.
Mambo yalikuwa sijakaa vizuri. Maana hata kuna siku nilikutumia message nilipotumia ile dawa ya maji, nilikuwa sina hela yote, nilikuomba namba ambayo naendelea kukusanya kusanya, nikakutumia ile message.
Aha, okay. Sasa mi nafikiri mambo mawili. Jambo la kwanza,
Ndio.
huku umeshaoa mke mwingine au?
Hapana.
Ah. Naam, salama, hali yako? Wewe uko wapi? Ah, sasa nivumilie kidogo, kuna mtu naangalia kipimo chake hapa, alafu nitakujulisha. Sasa mi nafikiri bahati nzuri umepata ofa hiyo ambayo nilitengeneza ya maji. Mi naomba nikupe miezi 3,
Ndio.
miezi 3 tuiflashi hii damu.
Ndio.
Baada ya miezi 3
Ndio.
tutapima tena. Bahati nzuri umesema wewe ni mhudumu, muuguzi,
Mimi ni muuguzi kabisa. Na niko kwenye masuala ya
na huko ni masuala ya HIV, basi ni vizuri zaidi kama uko ni masuala ya HIV. ARV ulishaanza kutumia?
Yaani ile nilitumia, lakini sikutaka kupima hata kuona kipimo. Nilitumia ndani ya karibia mwaka mmoja. Baada ya kuona zile nani nikatumia. Japokuwa mimi sikuwahi kupima wala kuona kipimo changu kikoje. Mara ya mwisho nilipima nilikuwa niko salama. Kwa hiyo sikutaka.
Swali nakuuliza, ulikuwa unatumia ARV? Ndio swali.
Nilitumia, lakini sikujiandikisha popote, yaani nilichukua tu nikawa natumia.
Kwa hiyo bado unaendelea kutumia au
Hapana, niliacha toka nilipoanza kuchukua dawa niliachana nazo, sasa kuzitumia tena. Hata katika kutumia ilikuwa situmii kila siku, naweza nikakaa siku moja mbili sizitumii.
Uko kwenye kitengo gani pale? Hello? Hello? Subiri kidogo. Naam. Subiri kidogo. Ehe.
Nani mambo ya nani masuala ya HIV.
HIV kuna vitengo vingi.
CTC.
CTC. Niwashie AC joto.
Ni
Ah, hii hapa. Ah, huku. Yeah. Mhm.
sasa hivi nataka kuanza sasa na mke wangu. Nataka kuanzia kesho kutwa tukipata hela niagize dawa ziende Arusha kwa sababu yake. Japokuwa na yeye nitakuwa ningekuwepo nimsimamie, manake hizi dawa zinahitaji umakini sana kwenye kutumia.
Mm.
Manake na nilikuwa makini sana. Sikutaka kunani kabisa.
Mm.
Geita.
Eh, lakini nilivyorudi nika clip ile 5 ile nikaitumia mchana, nikaendelea na ratiba na jioni saa 3, lakini leo asubuhi sijatumia. Ilikuwa ni adimu sana kuvipata, havipatikani.
Mm.
Sasa itabidi utachukua vingine.
Nyie pale hamna.
Hivi havipo, viko hivi vya nani tu. Alafu pale unajua upimaji unakuwa tu wa kawaida. Unaweza kuta unapima hivi mtu amechukua kama kwa sababu mimi nafuatilia kufuatilia huyu ni mwaka sijui wangapi nafuatiliaga sana. Yaani hamna clip usipoituma nisiione. Yaani kufuatiliaga sana. Kwa hiyo wakati mwingine kwa ile tu tupo kazini kwa tunaenda tu hivyo hivyo jinsi tunavyo nani.
Yaani kwa sababu mko kazini hamwezi mkasema chochote, Kazi zisije zikawa na machangamoto.
Eh, hatuwezi. Ila kuna mtu nilimpaka namba yako, kijana mdogo sana yeye alikuja. Naye nilijisikia vibaya, nilimuunganisha, nikampa namba, nikamwambia utaongea naye. Nilimueleza kila kitu. Sasa kama alikutafutaga au ilikuwaje sikumbuki.
Ah, mi napokea simu nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Sasa kukariri huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani inakuwa ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ngumu. Katika maisha yako, mimi na maswali mawili tu.
Ndio.
Katika maisha yako unaamini kama Mungu yupo?
Eh, Mungu yupo, naamini kabisa. Naamini ni Mkristo na ninasali sana.
Unaamini Mungu? Salama bwana, hali yako? Wewe unakula ARV? Sasa na kipimo hapa, ungenipa kama dakika 15 hivi ingekuwa vizuri. Na unaamini iko siku utakufa?
Ya, naamini kuna wakati utafika, sababu sasa hatuwezi kuishi miaka yote. Yaani Mungu akikupa sana ile 70 ikiendelea.
Ikiendelea ni bahati bahati, kama mzee wetu Ruksa kidogo, yeye kavutavuta kidogo na mazingira mazuri, lakini mazingira vile unakula nini, changamoto hizi inakuwa ni shida sana.
Ah, ni hizi kama nilikuwa na mpango hata kwenda shule, nilipoona nikaogopa. Kwa watu wangu wadogo. Yaani nilikuwa nakutumiaga message sana.
Mi muda wa kujibu wakati mwingine unakuwa ngumu, kwa sababu mara huyu kapiga, huyu kapiga, mara huyu kagonga mlango. Sasa unaweza nitamtumia baadaye, nitamjibu baadaye, muda umeisha.
Sasa hivi mke wangu anasumbua, yaani ana changamoto sana, anaumwa mara kwa mara tumbo, yaani nimeshamtumia hela nyingi kwa dawa za hospitali, au natumia bima, wakati mwingine naachana na bima. Ndio unaangalia, yaani imekuwa ni ngumu, nimehangaika muda mrefu sana. Sasa alikuja alipimwa tu kule na lakini alipopimwa vile, ile siku anapima kuna clip ulikuwa umeirusha. Kwa uliporusha naye nikamfuadia. Kwa kwanza alipopata ile akaanza kukaa sawa, maana naye aliona kama ameanza kuchanganyikiwa. Nikamwambia tulia, kuna vipimo vinakuwa hivi vina changamoto. Kwa hiyo ndo akaanza kukaa sawa sawa.
Hebu tizama hichi kipimo, njoo tizama.
Kiko sawa, Mungu mkubwa.
Haya, kaa hapa. Huwa na rekodi dakika 5, lakini chako kwa sababu umesema ni muuguzi, nimezidisha mpaka dakika 9 nione. Lakini mimi niseme maneno mawili tu ya mwisho. Bahati nzuri umepata bahati, unayo dawa miezi 3. Kama wewe kweli ni Mkristo na kama Kama unavyosema mwenyewe unasali sana, jitahidini kumweka Mungu mbele kwenye kazi zenu. So mnawaumiza watu wengi sana.
Na ni kweli.
Mnawaumiza watu wengi sema kwa sababu hiyo ni kazi, lakini kumbuka hii ni kazi, lakini kesho utakutana na Mungu.
Ni kweli.
Labda Mungu awe hayupo, hiyo sasa kesi nyingine, lakini ukishasema wewe ni Mkristo unasali, unaamini Mungu yupo.
Ni kweli.
Mungu yupo. Sasa kama wewe ni mdau unawaambia watu waendelee kula kitu ambacho mwenyewe ukili, haya, lakini tambua tu kama Mungu yupo. Haya ni maisha tu ya leo, kesho
Na ni kweli.
haya hapo. Kwa hiyo tumia busara sana katika kuumiza watu. Kaja mtu mmoja hapa leo asubuhi kaniambia, bwana Msigwa, mimi ilibidi nijisalimishe kwenda kula ARV, lakini tokea aanze kula nakwambia sijalala usingizi. Sasa nikaona nikimjibu nitamvuruga, maana keshachanganyikiwa, afu kajua kama mimi niko hapa kaja alfajiri.
Yaani mimi ilikuwa yaani zile dawa bwana sijui. Kwanza mimi kwanza nilibadilika, kwanza nilikuwa mweusi. Unajua mweusi? Sasa nikasema hizi dawa mbona zinaniletea changamoto.
Mm,
Kwa hiyo nikawa hadi naziogopa wakati mwingine. Yaani ikifika nikawa naachana.
mm,
Kwa sababu walikuwa wanaandika watu ule muda wa saa 3 mimi sikufuatiliaga. Ilikuwa saa 11 ile asubuhi naamka nakunywa na maji.
mm,
Mimi sikuwahi kutumia ile usiku usiku sio saa ngapi?
mm,
11:30. Ndio nilikuwa natumia kwa muda wote ule.
mm, mm. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Sengerema ni masaa mangapi?
Masaa kama masaa 2.5 hivi.
Kwa gari ndogo au kwa gari za biashara?
Za biashara za gari ndogo ni masaa 2.
Masaa 2. Okay. Sasa mimi nakutuma nenda kanitafutie hiyo eneo, kama nitapata inabidi nije. So pale kuna mwanachuoni mmoja alizikwa pale,
Panaitwaje?
anaitwa Sheikh Mtumwa Seleman.
Mtumwa Selema.
Mm.
Kwa sababu Sengerema sio kubwa sana useme eti yaani mji ni mdogo sana.
Kwa ni rahisi mtu
Itabidi nitaandika sehemu.